So tukirudi kwa wanafunzi, eh? Mostly mnaona ni watu gani wanaharibu wanafunzi kwa society?
Wa pikipiki.
Kwa watu wa pikipiki na wana Masai wa makaa and all, si ndio?
Masai wa makaa.
So kwa nini useme hivyo watu wa pikipiki?
Unawapatanga wamesimamisha wasichana.
Wasichana, watoto wa shule.
Wakiwaita.
Aha. Kandi, ni kwa nini? Eh? Unaona ni nani anaharibu society?
Pikipiki.
Watu wa pikipiki. Kwa nini? Mbona unasema ni watu wa pikipiki?
Mimi naonanga hao ndo wanaharibu wasichana.
Hao ndo wanaharibu wasichana mostly in society. Wazazi mna agree?
Yes. Upande wangu mi naweza sema inawezekana juu hao watoto unajua the more watu wa pikipiki already wako kwa stage na wanaona wanaitana.
Yeah. Yes.
Hiyo tayari ishaambia mtoto huu mtu si mtu mzuri. Na kulingana na kazi anafanya, kumbe hao watu wanapenda kufanya nini? Hao watu ndio wanapenda kuita watoto wadogo.
Mhm. Mm.
Sasa lazima akili yake imgonge ni watu wa pikipiki, watu wa pikipiki.
Yeah. Yeah.
Upande mwingine tena inalingana na majirani.
Yeah.
Kuna wale majirani unakaa nao, lakini unapata mtu saa kidogo, kumbe saa zile hauko anachukua advantage haswa saa hii venye wakati watoto wamefunga, watoto wako nyumbani.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Anachukua switi, aite mtoto, kesho ana make sure ananunulia mtoto kitu kiwango ya juu yenye itafanya yule mtoto hata ukijaribu kuongea na wewe unajaribu kumkataza, hawezi akasikia.
Mm. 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 Mm.
Naweza agree naona pia even our relatives within us pia wao pia wanachangia kuharibu watoto.
Mm. Yes.
Juu saa ingine mtoto uko naye kwa nyumba anakuambia naenda kwa uncle fulani.
Yes, aje. Mm.
Unaona? Na ndio kama mtoto amekuacha kwa nyumba umeamini that your relative very well.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Haizi fanya kitu fulani na mtoto. Si maybe huyo relative anasema te kama ni kazi yake kuja niwafanyishe that homework yenye tunafurahia sana watoto waende coaching sahii.
Yes. Yeah.
Juu watoto hawezi soma mzazi akiwa na mzazi wake kwa nyumba. Anakuambia acha niende kwa wengine tukafanya hiyo homework.
Mm.
Sasa huyo relative anaweza chukua advantage ya mtoto wako kama ni msichana, ndio hivyo amfanyie vile anafanya hizo nyumba za karibu, uncles, kwa uncle, ni boyfriend.
Mm. Yes, ndo ile maneno ya uncles. Ninaenda kwa daddy, naenda kwa uncle na kumbe ni boyfriend au sio? Yeah.
Ama kabla afike kwa huyo uncle amepotelea hapa katikati. Hapa katikati hatujui.
Hata ujue ameenda wapi.
Sasa kama wewe mzazi, kama mimi mzazi lazima nichukue namba ya uncle.
Yes.
Amefika. Na huyo uncle kabla hata hajaanza kufanya hiyo homework, nataka kuchukulia huyo uncle ako na uhusiano gani, hata kama ni brother
Yes.
Mm.
yangu, kwa siku hizi hata brothers
Yeah.
Don't trust anyone.
Yes.
you don't trust them with our
Na sasa tuseme for example uncle amekuja kwa nyumba.
mm.
Utamchukulia aje? Ndio ni uncle amekuja kuwaona.
Mm.
But hebu tuambie utakuwa aje keen kuwatch wasichana wako. Uko na wasichana, tuseme uko na wasichana wawili, sio?
Mm.
Uncle amekuja. Utakaa naye aje?
Obvious, unajua mtoto venye mtoto amerudi nyumbani atakuja amenunuliwa kitu something like dress, uncle ameninunulia.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa lazima uchukue msichana wako karibu, ujue huyu uncle amekununulia hii kitu azinaje,
Kwa njia gani?
Kwa njia gani?
kwa njia gani.
Yes.
Pia uncle ni brother yangu, nitamuongelesha, my brother, ulinunulia huyu mtoto hii kitu azinaje, ufungue tu roho.
Mm. Mm.
Na unajua hapo pia we mzazi unasoma akili ya huyo uncle venye anakuambia, unashika kitu mbili tatu, unaona?
Mm. Mm.
Sasa ndio hivyo.
Another question. If I may ask, unajua wazazi sisi kama tuseme mabuda tuna ignore watoto wetu. Hatutaki kukaa nao chini. Unasema, ah, mimi sina time. Eh? So ninauliza wazazi wenzangu, unakaa na mtoto wako? Do you sit with your child? Do you know your child? Kuna some vitu anaficha. Eh? Have you ever even to put your child down na umwambie please, hii ndio vile maisha saa hii inaendelea and life is very tough. Maybe you are a lawyer, maybe you are an MP, maybe you are what, maybe you are makanga or something, maybe wewe ni boda boda guy. You have to sit down with your child and teach your child. So as a parent, you have to know your roles. You have to speak with your child, be close to your child. Elaborate to your child, this is your uncle, this is your auntie, and when you go to your uncle, this blah blah blah, when you go to your auntie, blah blah blah. Because as a parent also you never trust anyone, you see. So mtoto wako anaweza enda kwa uncle, mami, I'm going to my uncle, na ikue ni vile ilikuwa, you see. Kumbe uncle anamchukulia advantage. But not all uncles or auntie will take advantage, you see. Because as a family, when you are families, I think some guys tunasema tu ni shetani. So but a family pia wewe as a uncle huwezi kubali kutendea mtoto wako kitu kaa hiyo. Juu huyo ni mtoto wako.
Ni mtoto wa brother yako amekuja ama mtoto wa sister yako amekuja, unamuita aje? Unamuita son ama daughter. So ukifanya vibaya ni wewe ndio umejifanyia, au sio? Ma student, ninarudi kwenyu. Hebu mtuambie, tuseme sasa for example sasa hivi, ha? Huyu ni mama yako. Anatoka kule nje, anaenda na kustrugglia na kutafutia chakula, ha? Ana make sure ameweka at least at the end of the day ameweka kitu kwa meza, si ndio? Wewe kama mwanafunzi, instead ya kusoma umekaa na simu hivyo uko WhatsApp. Shali ako hapa WhatsApp hapa bana ana chat. Then unaenda kule nje una risk na pesa nyingine kidogo wa 150 ama 50 bob, ama unabaiwa mwala na kangumu. Hebu niambie ni nini unafanyia mzazi wako? Tuanze na Shali.
Madharau.
Hiyo si ni madharau ya pili?
Unakosa adabu.
Na okay, ukaenda huko nje ukakuja nao mimba, eh? Unadhani parent wako anasikia aje?
Vibaya.
Si anasikia vibaya sana. Kitu ya pili, aibu, si ndio? Kandi, ebu tuambie, umeenda umechukua pale nje 60 bob. Umeenda umefanya vitu kibahati mbaya, wanasemanga ati oh, first born ni kibahati mbaya. Nani kwani kibahati mbaya uligongwa jameni? Ni chenye umegonga ukapatiwa ama ni wewe ndio umejipeleka? Hebu tuambie. Kandi, huyu ndio mzazi hapa, anakutafutia daily. Ana make sure at least per day uko na kitu ya kukula, hata kama ni kidogo, but uombi, you see. Unapata, but bado ndio unatoka unaenda unafanya 1 2 3 nje. Eh? Hebu ni nini? Ni madharau, aibu, ama ni chakula upati, ama ni nini?
Madharau.
Uko na madharau, si ndio? Ukienda kule nje. Kitu ya pili.
Pengine niko na rafiki, yeye pia anapewa pesa huko nje. Saa pengine pia ni peer pressure, natamani pia kuwa kaa yeye, mimi pia niende nipewe.
Oh, so for example tunaambiwa the other side like siku hizi wasichana pia nyinyi ama wasichana kwa vulana kijumla mna depression. Hmm? Hii depression ni ile kitu ni ile tabia unaona ye anapatiwa pesa ama ye the way anatreatiwa na wazazi wake ni different venye we unatreatiwa because ni friend yako, si ni kweli? Unaenda kwao, mnacheza, mnatulia, mnakula, so unaona venye anatreatiwa na wazazi ni different na vile wazazi wako wanakutreat. So vitu kama hizo pia naona I mean some parents vitu kama hizo pia zinachangia. So if you know you are treating your, I mean your child, unambuyia kama phone, kama kuna ingine nasikia wananulia watoto wa iPhone, I don't know, iPhone X Max, iPhone, I don't know, yani iPhone simu ina cost like 100K, na eleza hiyo anakuja na simu yake hapo katululu, ana feel like hii ni simu kweli? You see,
Itampusha aende kwa nini nyingine, njia ingine tofauti.
itampusha aende kwa vitu tofauti, atafikiria vibaya, si ndio?
Yes.
Hakuna haja mwenzake ako na simu ya 100,000, simu mpya yenye imetoka ako naye na yeye hana, itafanya ameenda akafanya vitu mbaya mbaya, you know?
Yes, juu mtoto haelewi ati kiwango.
Yes, yeah.
Hapo pia inaandamana na kiwango. Kuna wale wazazi ameweka mtoto na hizo vitu, sasa unajua ina affect hao wengine. Na huyu wako hatajua, yeye hatajua ati ni kiwango ndio inafanya hizi vitu zote zinakuwa. Sasa itabidi inampusha aende nje, atoke nje aende pia akatafute kama mwenzake.
Mwenzake, yeah.
Yeah.